Mchezo wenyewe ni wa target. Kwa hiyo ni brother naonaga kama vile kaniimba. Ile ngoma niliona kama isa kama nimeimbwa.
Target.
Target mzee, afu na nikaibuka kweli. Nimeipenda ile ngoma. Maana nimempenda director yenyewe Majani P-Funk. Afu ndo kwa mara ya kwanza. Na kuna medali moja alinivalisha kama kwenye ile nyimbo uliliona, akaniambia hii hapa ni kwamba ni white balance.
Okay.
Kilikuwa cheupe.
Aha.
Ndio.
Hivi Fidovato unamzungumziaje pia kama mtu ambaye amegonga ngoma kali sana la Target likaingia kwenye trend pia za YouTube?
Nimeiona na watu wasiache kuacha comment pale, nini wamekiona, nini kifanyike. Maana sisi ndo tutajijenga sisi, hatutakuja kunaniliwa na mtu mwingine.
Okay.
Ni sisi kwa sisi.
Unaongeleaje mziki wa Fidovato?
Nimeupenda.
Okay.
Nimeupenda sana maana yenyewe kwanza anawazururisha. Niliona ile na Rayvanny, alimleta Rayvanny pale Ngarna.
Mfano labda kwenye playlist yako labda kama top music zile kuanzia namba 1 mpaka namba 5 au namba 1 mpaka namba 10. Fidovato ungeweza kumpa namba ngapi?
Top 10 afu nyimbo zake zote.
Top 10 nyimbo zake zote. Yaani hapo tunaiweka Target, tunaipiga chuga hiyo, manyaunyau zote.
Hamna ngoma isikosekanike pale. Yaani top 10 afu nyimbo zetu zote. Afu sijui atatuambia nini sasa.
Kwa nini sasa umjaze kwenye top 10 nyimbo zake zote wakati kuna wasanii kibao Tanzania wakali wa hip hop?
Amefanya kwanza, ile sio kujaribu. Na amefanya.
Okay.
Japo tunaye wengi sana. Arusha tunatisha. Kuna mziki. Nimeona kina Zido nimewaona.
Okay. Kina Joh Makini.
Joh Makini Mwamba. Nimeona ngoma zake sema sasa hivi wamemute sana. Weusi wapi? Weusi wapi?
Yeah.
Weusi wapi?
Weusi wapo wamejaa tele.
Wapi? Hamna, hawajamwagika.
Yeah.
Hawajamwagika. Wako chimbo sana.
Okay. Niambie kuhusiana na staili yako ya nywele, ni kwa nini unanyoa nywele katikati unaacha pembeni?
Wazo tu lilinijia. Yani nilikuwa afu nimekaa pembeni tu ya saluni, nilikuwa nimekaa tu pembeni ya saluni. Wazo tu likanijia kwamba kwa nini usiwe tofauti? Watofautije? Kanyoe hivi na hivi. Na mara mimi sijanyoa mtindo, nilikuwa nanyoa ile style ya mwanafunzi kabisa yani. Kwa mtindo wa kwanza ulikuwa ni huu. Wazo tu lilivyonijia nikanyoa hivyo. Nikaibuka saluni ya kwanza sasa hiyo ne jumping langu. Akagoma kwa jumping akaniambia leo ni shale.
Okay.
Ikabidi nimkache. Nikaingia saluni nyingine. Akaniambia hiyo jumping baridi, akanirambaza.
Okay.
Mara kutoka hivi nje shangwe la watu, oya, mwaneni kizibo, oya kizibo. Sitaka nisahau ile.
Ametisha.
Ametisha wapi? Unaulizwa sasa ni michirizi yangu ni gani ni gani? Naambia mimi hivi juu juu. Mara kupanda tu mjini hivi. Ndio hiyo nikakutanaga Zali na interview nini, maswali yakawa mengi.
Okay.